Umekaa kama mna manundu migongoni.
Wewe umebonyea usoni. Kuna mabonyeo.
Unaanza shona matusi laki gani? Na wewe mwenyewe umevaa jezi ya manjano.
Umebonyea.
Raha kweli kweli, msikilizaji wa Radio 47 na vile vile mtazamaji wa TV47, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu.
Yep.
Ni siku nyingine, siku ya juma ngapi?
Yep. Hii ni siku ya Jumatatu.
Leo Jumatatu.
Unataka ikuwe siku gani wewe?
Kiko vile sijalipwa. Changanya changanya.
Ghost worker, unajua bado.
Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu ewe msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47. Leo hii ni show yako kama ambavyo kila siku za Jumatatu kuanzia saa 4 hadi saa 6 za usiku, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Niite mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.
Tony Kwalanda.
Lucky Heriano.
Na pia nje ya nchi kule Cairo tunaye kijana ambaye aliona anaenda kupoteza mechi akaamua kutumia marungu, anaitwa Papa Fred Arocho. Arocho, vipi habari za Cairo?
Niko gangari kabisa wenzangu, mambo vipi Nairobi, Cairo tuko sawa. Salmin na hiyo ngoma safi kabisa, safi kabisa.
Naam.
Nimefurahia sana hiyo ngoma.
Haya, sawa bwana, asante sana.
Mambo mnanipata?
Tunakupata vizuri sana na tunanyosha mambo yanakwenda uzuri sana na tunakupata vizuri sana Papa Fred Arocho. Umekuwa kijana barubaru hizi siku chache ambazo umekuwa Uarabuni bwana.
Ile jua ambayo iko hapa na mandhari ya hapa eneo la Cairo, waona sura yangu vile ilivyonyoka, mambo yangu yako sawa, nakula na mapema wakati wake. Mambo safi safi Cairo. Tunasema shwai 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 hapa Cairo tunasema shwai shwai.
Shwai shwai shwai. Pato atakuwa anaangalia sauti haitiji kama ilivyokuwa kipindi chetu cha kwanza, sio?
Kwanza
Lakini tunafurahi sana, mambo mazuri. Pia tutangulie kusema kwamba mwenzetu tuliokuwa naye Shataboy ambaye alikuwa hapa akibusu jezi ya Arsenal, kama tu watangazaji ndivyo ilivyo wachezaji wa mpira.
Shata Ndio hivyo.
Sasa hivi amehamia Leicester
Yes.
Ndio.
na tunamtakia kila laheri.
Hey, mbona Leicester?
Okay, ni timu gani ile? Wewe unaona ni Swindon.
Wacha tuseme Blackburn
Unajua
Al Nassr.
Rovers.
ngoja, katika haya malimwengu huyu kijana huyu kwa Landa.
Al Nassr. Sasa ameenda Saudia.
Leo unamuona na
Nini? Si ni kwa Chelsea ni?
kesho atabusu Bunge FC jezi.
Bila shaka.
Ndio hali ya mchezo. Tuanzie hapa hapa kabla ya kuchangamka zaidi, mambo ni mengi sana.
Kweli.
Tutakuwa na shughuli mbalimbali, tutaangazia Shabana na Gor Mahia, Liverpool, Chelsea, Guard of Honor, Napoli, Inter Milan, Barcelona. Rais wa shirikisho pia amezungumzia lojiri kule Kisii, lakini hakuna kwingine kwa kuanzia kabla tujaanzia kule.
Gusi.
Lucky Eliano, weekend ilikuwaje nyepesi nyepesi zako?
Nafikiri kwamba nashukuru Maulana, weekend yangu imekuwa swafi na niko tayari kusukuma gurudumu kwa taifa, japo naona majamaa wa Chelsea wanipatia maneno eti kwamba wametupiga matatu, lakini mambo ya kawaida, maanake unajua sisi tumemaliza ligi. Yaani tunacheza sababu ya kanuni, lakini ingekuwa vinginevyo hata tungekuwa tunacheza mechi yote ile.
Sisi tumemaliza ligi kina nani?
Liverpool.
Ligi ni mechi 38.
Tayari tumetangazwa washindi, kwa hivyo hii mechi ya Chelsea tuwapatia angalau alama tatu, angalau wasingie conference kule.
Wacheze top 5.
Mtu anaongea vibaya.
Unaweza ukamjibu, una sekunde mbili za kumjibu ukizungumzia weekend yako ilivyokuwa.
Tunamsaidia. Tatu. Tumewasaidia.
Ni venye tu bado mshahara haijagonga nini.
Ai, safi baba, mitandao yetu tukianza na upande wa television, rafiki yangu kwa Landa.
Of course, kuna TV47 News ama ukipenda TV47 Kenya kwenye Facebook na pia kwenye YouTube. Hii show iko pale live live. Unaweza pana pale utume jumbe zako. Tutakuwa tunazisoma, tutakuwa tunakusikiza kwa wakati wote show yako.
Na Lucky upande wa radio naona Radio 47 with a blue tick. Naona TikTok Ali. Ai. TikTok ni Radio 47. Ali kauleni yoni yako.
Naelewa madhara ya nini kuchelewa.
Na sasa hivi pia kwenye nambari yetu ya WhatsApp 0719739487 tutumie call a friend kama una mtu na nini sasa hivi.
Yes.
Lakini chambua game tunaanza hapo hapo na hakuna kwengine kwa kuanzia, ela ni kuelekea Cairo. Papa Fred Arocho, tayari tumepoteza mechi ya pili. Kambi ikoje? Vijana wanasemaje kabla ya mechi ya mwisho Jumatano dhidi ya Nigeria?
It's just like just changing the mentality of like, okay, I can still do it here no matter
Arocho alikuwa anaitisha hapo supu. Arocho
Arocho upo? Are you with us? Are you there?
Na pia he has to apologize to Kenyans. Alisema mambo ya Gor Mahia ile Shabana sijui alama tatu.
Bas, aliongea mbaya. Atatueleza acha.
Are you with us, Arocho?
And I have like yeah, just walk.
Hizo vijidudu ambavyo vimeweka kwenye masikio pengine ndio vimefanya sauti yake pengine imepotea.
Haya, tutakwenda kwake, lakini kabla ya hapo tuipate kauli, maanake wakufunzi walizungumza
Tunaisema hapa hivi. Ndio.
Ndio.
baada ya Kenya kucheza dhidi ya vijana wa Tunisia.
Ya Tunisia. Ndio.
Tusikilize kauli yao alafu tuende zetu Cairo. Coach, kazi kwako.
Nimeingia.
Side, I think we didn't play well. Comparing this match to our first match, we were a bit slow in our movement. Our midfield didn't click that much. Our defense again was caught in areas that we couldn't defend well. In overall performance, I think we didn't play well today. It wasn't a good match for us. We are having lapses towards the end of our first half. It has happened again today. In our first match, it happened the same. In our second match today again, the stoppages in the match, every time we were moving forward, the game made so many injuries. The added minutes, of course, they were to be added. We lost concentration at that moment. Basically, I think there were moments that we were supposed to rise in the match, but we let Tunisia take control of the match, and that was our biggest letdown.
Basi huyo ni kocha wetu wa timu ya taifa. Nafikiri punde tu tukitoka kule alikuwa anazungumza kama alivyosema tu mechi ya kwanza dhidi ya Morocco kwamba nafasi tulikuwa nazo hakutaka kumlaumu mwamuzi, hatukuzitumia.
Ndio. Ndio.
Dhidi ya Tunisia pia tukatangulia kufunga lakini
Baadaye tukaachilia.
Tukalegea. Na tumekuwa na hiyo makosa sana. Sika ni makosa ama ni habit, sababu unapata kwamba tunacheza vizuri, tunaanza game vizuri, lakini nafika kwa zile dakika za mwisho mwisho, wakati ambavyo inafaa concentration ikuwe very high, unapata tunafungwa mabao za haraka zile ambazo zistahili kufungwa. Sijui kama kuna shida, either ni kuchoka. Tulianza na moto, tulianza na wachezaji ambao wanacheza haraka haraka, alafu akachoka, kisha baadaye wakashinda kuweza ku maintain the same energy hadi kule mwisho. So kwa hivyo
Arocho, vipi baada ya kupoteza ile mechi, kambi ikoje? Vijana wanasemaje? Kocha, hali vipi kwenye kambi kabla ya mechi ya mwisho Jumatano? Lucky, wewe ulikuwa unaizungumziaje hiyo mechi?
Naam. Mi kwanza kitu cha kwanza nitasema kwamba kongole kwa vijana kujituma, japo sema kwamba bahati iko upande wetu, kitu cha kwanza. Pili, nafikiri kwamba ni swala ambalo limetutatiza tukiangalia timu ya kina dada wale under 17. Tumeona kwamba safu ya ulinzi kidogo imekuwa ikitusumbua sana. Angalia timu ya taifa pia ya wanadada, angalia vijana wetu, na kwamba pia kuna tatizo pale kwa defending, na pili katika safu ya ushambulizi we need to do something. Manake unapata kwamba pia ubunifu upo, lakini kule kumalizia pale mbele imekuwa noma. Ukiangalia mechi ambazo zimepita ile ya Morocco, tunafunga mabao, baadaye tunakuja tunafungwa. Kisa maana tumeongoza, kisha baadaye tunakuja tunaachilia. Kwa hivyo nahisi kwamba safu ya ulinzi kocha Ohule pamoja na Salim Babu wana kazi ya kufanya, hasa defending na vile vile kuweza kupachika mabao kule mbele.
Sababu yep.
Haya, kazi kwao na ni funzo. Ilikuwa ni nafasi, maana top 4 wanakwenda zao moja kwa moja. Tunazungumzia mashindano ya kombe la dunia kule Chile mwishoni mwa Septemba hadi Oktoba. Tutahusisha watazamaji wetu na wasikilizaji katika kipindi hiki, maana ni chao.
Ndio
Lakini kabla ya kufanya hivyo, nikupeleke pia Gusii. Tunajua wazi kwamba vijana wetu wa Gor Mahia dhidi ya Shabana, mchezo ulichezwa nje ya uwanja zaidi kuliko ndani ya uwanja.
Estadio.
Rafiki yangu kwa Landa.
Na pole kwa wale ambao waliweza kuumia. Nasikia kwamba karibu zaidi ya mashabiki 70 wameweza kulazwa hospitalini. Kuna wale ambao walishatolewa kwenye hospitalini ama walikuwa discharged baada ya kufanyiwa matibabu.
Lakini tumepata taarifa ambazo shirikisho la FKF imetoa kuhusiana na hiyo mechi. Kuna pia taarifa ambayo Gor Mahia wenyewe wametoa na pia Shabana wametoa. Nilikuwa namsikiza shabiki fulani ambaye alikuwa kwa ile mechi, ambaye ni dada, msichana ambaye alikuwa anasema kwamba ilikuwa ni kwamba ni semi ambazo anasema zinaripotiwa kwamba mashabiki wa Gor Mahia sijui kama alileta vurugu ikawafanya wale mashabiki wa Shabana kuanza kuwapiga wale mashabiki ambao walikuwa wamekuja kushabikia Gor Mahia, na sio vurugu ilikuwa ni ya nini, lakini inakaa vibaya sana, sababu tukianza kufanya vitu kama hivyo na kuna mafamilia kwa uwanja, kuna wachezaji kwa uwanja, kuna watu ambao wanakuja kutoa defense services kwa uwanja, itatuletea hofia na watu watakuwa na hofia kuweza kwenda kushuhudia mechi za kandanda, haswa zile ambazo ziko na Shabana na Gor Mahia, na hizo ni timu ambazo watu wanapenda kutizama sababu zina mechi nzuri sana.
Lakini kabla hatujawasikia mashabiki wanazungumziaje mechi ilivyokuwa, baadhi kauli zao, wewe mtizamo wako ni upi? Manake kweli unataka wadhamini waje kwenye mchezo, wewe na familia yako, mkeo, wanao, mje mtizame mpira, lakini kwa hali kama hii haipendezi.
Kwa hakika Kauleni pamoja na mwenzangu kwa Landa, nahisi kwamba tumekuwa tukimba mara kwa mara kwamba tunahitaji mashabiki kiwanjani.
Ndio.
Sasa hivi wameanza kuja kiwanjani, lakini unapata kwamba huu ni ama huku hii matukio ambayo yanatokea kiwanjani. Nahisi kwamba pia sisi kama serikali tumefeli kwa njia moja au nyingine, pamoja na shirikisho la soka. Maana kusema kwamba kutoa statement haitaweza kumregesha yule mtu ambaye jamaa ambaye ameumia. Ndio ametoa statement kwamba tunakashifu hili tendo, lakini what are we doing to curb the situation? Kitu cha kwanza, mechi kama ya Shabana na timu ya Gor Mahia, it is a highly risk match. Kwa hivyo mbona tusiandaa mechi kama hiyo ipigwe pale Nyayo? Maana tumeona Gabon mechi imechezwa pale, mashabiki walikuja, ikakuwa na utulivu.
Lakini Laki, unajua Nyayo haitumiki kwa ligi.
Ngoja.
Ilikuwa tu exemption ili tukapewa dabi, haiwezi.
Haya, Mashemeji derby imechezwa pale.
Ndio exemption ile ya Mashemeji dabi.
Why should we Aya, mbona tusipatie pia exemption kwa Shabana?
Tunajua hakuna mechi zinachezwa Nyayo na unajua.
Maana timu sawa, ligi kuna timu ambazo zina ufuasi mkubwa.
Nasikia derby itakuwa inafanyika Kasarani.
Desby ndio Jumapili, Kasarani inakuja Jumapili.
Inakuja ndio inaeleweka.
Lakini mimi na wewe tunaelewa ni kwa nini exemption ya hiyo dabi inachezwa Nyayo Makasarani, sio?
But hii ni Nyanza derby. Hii game ni kubwa. Alikaule ni
Lakini integrity ya ligi inakuwaje kwamba timu zote FC ambazo zinacheza ligi nini wamekwenda wamecheza Gusii?
Yes.
wajua sasa hivi tangu sasa Gusii Shabana watu waamke na kwanza mechi zianze kushika moto kabisa na watu warejee uwanjani, ndio utapata kwamba ni kubwa. Gor Mahia, watu kutoka Gusii na Gor Mahia, hiyo ni Nyanza derby. Hizo hao ni majirani katika soka.
Alafu build up ilivyokuwa
Na build up ilikuwa moto kabisa. Watu, unakumbuka kocha siku moja kabla mechi ianze kucheza, kocha Mihichu, kocha wa Gor Mahia,
alizungumzia.
At the way they play, kimadharau, kikejeli.
alizungumza kwa maoni yangu vibaya sana. Ulisikia?
Anasema kwamba I know how they play and they don't know how to play.
Alikikejeli. Exactly.
Ushaona kauli kama hiyo?
Austin Odhiambo pia akatoa kauli yake pale, akachokoza.
Lakini coach akitoa kauli kama ile, nyie wachezaji
So mimi naona kwamba
Ni tactical.
mumnyamazishe uwanjani kwa kumfunga.
Wewe unasema mechi ilianza nje ya uwanja.
Mumnyamazishe kwa kumfunga.
Ilianza nje ya uwanja sababu waliwasha moto wenyewe, kiberiti na moto, kocha na wakaanza.
Maanake hizo reaction hizo ambazo hizo kauli pia angalau kuna mchezo. Alafu pili, Kauleni, nafikiri pia tukiwa na civic education kwa mashabiki.
Naam.
Mashabiki wajue kwamba tukiingia kiwanjani ni either upate ushindi, upoteze ama utoke draw.
20 dakika baada ya saa 4, mtazamaji, kabla ya kukuhusisha kwenye kipindi hiki, nakumbusha tu unaweza ukachangamka nasi kwenye WhatsApp call a friend. Naona text zinaingia kwa kishindo. Lakini sasa hivi basi tutapata mashabiki walisemaje kuhusiana na hiyo mechi, na punde tu baada ya mashabiki tuipate kauli ya rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed ambaye alizungumza na mwenzangu Fred Arocho kule Cairo kuhusiana na hali ilivyokuwa. Kwa hiyo mwanzo tuwapate mashabiki alafu rais wa FKF.
The incident imefanyika kule Kisii, kumekuwa na injuries, mafans, game ya Shabana na Gor Mahia. Hussein, President FKF, what is your take?
It's very unfortunate that we are still experiencing violence in our stadiums, and we have a major, major issue, I want to admit, about crowd control. This has to significantly change, not significantly, but it has to completely change. And I think it's now time to talk less and to do more. There will be immediate and decisive action from the federation. I want to urge all fans to always ensure that they maintain peace, they maintain order, and that they come to the stadium only if they have a ticket to attend the specific games. We are not going to sit back and watch the game deteriorate or the standards drop because of unruly fans and because of hooliganism. It must come to an end if we are going to change our football. And in the coming days and coming weeks, I assure you, you will see significant steps towards addressing this vice. It is totally, totally unacceptable and it must not.
Hatuna mambo mingi. You asked for it. We'll be landing from Sunday pale Homa Bay, County of Endless Potential. Na tutakam to deal na nyinyi venye mnafaa. Nyinyi ni NSL graduates bana. Kila mtu na lane yake. Eh? So to our friends from Shabana, Sunday tutatofautisha between football and noise.
Wamecheza Goodison na Everton. Gor wamecheza na Al Ahly, Al Ahly Stadium. So what is Gusii? Sisi tunaenda point zetu tatu kwa hiyo Cowshed na turudi Nairobi.
Sisi tumeenda paka Goodison, tumecheza na Everton. Ile ni uwanja ya wasungu. Sasa uwanja iko na ndizi inasitulia nini? Hatuna pressure baba. Hatuna pressure hata kidogo.
Ndio kama hiyo hawana pressure hata kidogo unawasikia. Arocho umerudi, upo unatupata baba?
Nawapata kwa njia iliyo safi jamani. Na kwanza mkiniruhusu nitakashifu yale ambayo yalitendeka kule Gusii, manake mimi I don't condone violence. Kitu yoyote ambayo inaleta vurugu uwanjani mimi napinga. Na kwa wale mashabiki ambao walihusika katika masuala yale mimi na wakashifu, na ningelipenda pia wakati mmoja maafisa wa polisi wafanye kazi yao. Lazima pia tuweze kuweza wanasa watu uwanjani wale ambao wanaleta vurugu. Na pili, kwa wale ambao waliweza kupata kujeruhiwa katika hafla ile, ningewaombea afueni na mapema. Nimesikia hapo mnaongea kuhusu kubadilisha venue ya uwanja ya mechi hii. Mimi bado napingana na hayo. Napingana kwa nini? Nakupa mfano. Bournemouth, uwanja wao ni baadhi ya viwanja vidogo sana kule Uingereza. Uwanja ule unabeba takriban mashabiki 21,000. Na Bournemouth wanapocheza na mwana Manchester United ambao uwanja wao inabeba takriban mashabiki 75,000. Hakuna siku Bournemouth mechi yao itahamishwa kupeleka kwingineko. Kitu ambacho inafaa tufanye ni tuweze kujitahadharisha. Mwanzo, plan ya match. Mimi nadhani pia usimamizi wa mechi ile ulizembea. Ulizembea kwa nini? Ulizembea kwa sababu niliona mashabiki wengi walirundika uwanja na hakuwa na nafasi, na kukaanza kuwa na ile sukuma ni kusukume hapa na pale. Nadhani ndio kwa mtizamo wangu ukaleta wale majeraha na pia wale ambao walitupa mawe. Kwanza, kama uwanja wa Gusii unabeba mashabiki 10,000, tuhakikishe kwamba ni 10,000 ama chini ya 10,000 ndio wanafika uwanjani. Tutafanya hivi vipi? Tutahakikisha kwamba usalama tumehakikisha kwamba sio karibu na uwanja. Mtu yeyote ambaye ana tiketi labda hatua kama 200 ama mita 300 kutoka uwanjani wasikaribie uwanja kwanza. Inamaanisha kwamba wale ambao wataingia uwanjani ni wale ambao wana tiketi, na uwanja wenyewe utaweza kuhimidi mashabiki ambao tutaweza kuwapokea uwanjani. Lakini tukiwacha mashabiki waingie uwanjani wengi kuliko uwanja mwenyewe, basi inakuwa ni shida. Mimi nasema kwamba we have to start from somewhere. Bournemouth uwanja wao unabeba mashabiki 21,000. Manchester United wanakuja na mashabiki wao zaidi ya 70,000, ukiongeza na wale wa Bournemouth wataingia zaidi ya 100,000. Lakini wanajipanga vipi kiasi cha kwamba watu wanaingia uwanjani kwa usalama, hakuna vumai? Na mambo ya kuhamisha uwanja, mimi hapo bado nitakataa. Uwanja wa Gusii, uwanja wa Bukhungu, uwanja wa Kinoru kule Meru, hivi ni na ukihamisha mechi ya Gor Mahia pale Kisii, wale mashabiki ambao wako pale Kisii wataiona Gor Mahia lini? Wale mashabiki ambao wako Meru wataiona Gor Mahia lini? Maana Gor Mahia ni timu kubwa. Hapa Cairo Gor Mahia ina sifa. Ikiwa hapa Cairo ndio Gor Mahia ana sifa, kwa nini wale ambao wako Kisii wasione Gor Mahia, wale ambao Kakamega wasione Gor Mahia? Sasa mimi nasema kwamba lazima tukawa na mikakati. Manake sasa tunaiandaa CHAN, tunaiandaa AFCON. Inamaanisha kwamba we are there. Lazima tujipange mapema kwa mechi hiyo na tuweze kuimarisha usalama, na kwa mara nyingine na wakashifu wote ambao waleta fujo. Na mwisho naipatia Gor Mahia kongole, na naona kwamba Gor Mahia wataweza kulihifadhi kombe lao. Congratulations Gor Mahia for winning the 2024-2025 Premier League. Kauleni.
Bongo mpaka fikra. Una congratulate Gor Mahia na kuna wasemaji hapo wa Police FC, Tusker FC. Ala raha kabisa. Lakini mtazamaji na msikilizaji, naam. Wasemaji haya, watazamaji hapa na wasikilizaji wanasemaje?
Nasema kwamba wale mashabiki wa police.
Unaweza
When I started writing, you just want for me, I just wanted scholarship and be done with like school and then be done and start up. But that changed with.
47047 na pia nafuatilia kwenye WhatsApp 0719739487. Show ni yako mtazamaji na msikilizaji, Radio 47 na TV47. Halo. Halo.
Hello.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mi naongea na Nation Bet
Nation Bet uko wapi?
huko maeneo ya Keringet Seguton.
Haya, hii ni 90 plus. Mchango wako ni upi baba?
Mami huko Tunisia, hii timu ya under 20 zamani.
Naam.
Endelea.
Hello.
Endelea.
Nakusikiliza, tunakusikiliza.
Na sasa hivi hiyo timu ya under 20 waweze kujituma kabisa. Ili naona juzi walicheza, walikuwa wanaongoza lakini walirudiwa wakapiga.
Haya, asante sana. Radio na TV47, halo.
Hello Radio 47.
Karibu sana mjomba.
Unaongea na Sanarani kutoka Samba na Nyamira County.
Unachambua Gor Mahia Shabana ama unakwenda under 20 ama kauli yako ni ipi?
Yeah.
Manake sikukuona uwanjani Gusii, ama ulipata intelligence ulipata kabla?
Intelligence nipata kabla ya mechi hiyo ingetokea na mimi hapo nisingekimbia, ningekimbia ningeumizwa sana. So nasema nini chenye kilitokea kisifanyike tena nini hapo Gusii Stadium
Naam.
juu kwanza nini Wajaluo walianza kusema eti hii stadium ni kidogo.
Haya, sidhani bwana kama atakubali lugha kama hiyo. Hiyo bwana, mimi nakunywa moja kwa moja. Kindly revisit your nationalism. Hasa narani sitakubali. Radio na TV47, halo.
Hello.
Karibu sana baba.
Nilikuwa nataka ni kuparticipate hapo.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mimi naitwa Vincent hapa Narok.
Habari za Narok Victor.
Hakuna maneno.
Yeah.
Karibu kwenye 90 plus. Manake tumeanza tu kipindi na tumewapa angalau nafasi ya kuchangia. Unakwenda Cairo, unakwenda Gusii ama unagonga wapi?
Mimi nakwenda Gusii.
Unasemaje?
Mimi nasema hivi, ukiangalia kwa mpira, referee pale alikuwa mtu anaitwa Israel. Hello.
Yeah, endelea, endelea.
Naam, tunakusikiliza.
Sasa Israel, mimi nalaumu na officiating ya Kenya saa hii iko chini. Kwa nini nasema namna hii?
Naam.
Pale hivyo kuna huyu linesman mwenye alikuwa pande hii ya nini, pande ya chini.
Ile iliyosababisha kona yenye utata.
Yeye ndio ilisababisha kona, lakini sasa mafans walikuwa wakasema hiyo hii si kona, hii ni throwing.
Lakini mafans ndo waamuzi ama mwamuzi ndo mwamuzi?
Yule linesman akapa. Sasa unajua shida ilitokea hapo sasa. After kupiga ile kona, hello,
Yeah.
Ikasababisha bao.
ikasababisha bao. Ilikuwa dakika ya 79. Bao kuwekwa, game ikasimamishwa hapo. Mafans wakaambia, wakasema huyu linesman atoke pande ile, abadilishwe ule wa pande ile akuje huku chini. Sasa ule linesman akakasirika kabisa, akasema hata akikaribia pale laini anafukuzwa, anapigwa mawe.
Kenyan football. Na wewe unafikiri yule angekubali kuja huku kwa mwenzake ambako kimeumana huku?
Kwa sheria haiwezekani. Hello.
Angekubali kuja huku kwa mwenzake kweli na anaona anapigwa mawe?
Yeah, yes, angeza.
Haya, jambo la pili. Unajua pale Gusii kuna stands, kuna stands 13, 12, 8, 10, 9, 8.
Naam, G10, G9, G11.
G10, G hivyo. Sasa mafans wa Gor Mahia kuingia, wao walikuja direct mpaka G8.
Kwa hiyo unawalaumu wao.
Hello.
Kwani hakuna mtu wa kuelekeza?
Sasa unajua walikuwa wameachiwa G13 na G12.
Hakuna Asha wakonye
Na hakukuwa na kwa Landa anauliza hakukuwa na ushers na
Steward
Asha wakuwapeleka mahali
stewards.
kuelekeza mahali pao.
wanastahili kuketi.
Gor Mahia wafuati Yasas.
Ai wewe unaongea vibaya.
Wewe ni shabiki wa Shabana eh?
Shabana damu Mazembe mwenyewe.
Haya, asante baba.
Ndo manake. Manake ukipigiwa Gor Mahia atakwambia walikuwa mashabiki wa Shabana walijipenyeza.
Malizia. Tunachukua mapumziko, unamalizia kwa kusemaje?
Huyu.
Aya, ameenda. Kwa Landa tutachukua mapumziko mafupi, tukirejea tungali kwenye Chambua Game na tunawapa pia watazamaji na wasikilizaji nafasi ya kuchangia.
Yes. Kweli. Game, yes. Asia kweli. True.
Umezipata kauli zako na tuna mjomba kule Cairo anaitwa Fred Arocho Torebobe. Pesa alichukua, alama Kogalo walichukua. Tunapumzika, tukirejea tunaendelea kuzungumza na mashabiki, tunaendelea na Chambua Game. Mechi zilichezwa wikendi, Lucky Eriano ametagusana na watu, lakini zuia hapo hapo msikilizaji na mtazamaji, maana hii ni 90 plus.
90 plus.
Radio. Karibu kwenye 90 Plus.